Hata yule Athmani mwenyewe nashuku saizi kwa wangu kwa sababu ziko nyingi. Mtoto ana miaka 3, 4, ile kitu anafanya ni kitu kingine tofauti sana, hata kwa familia yetu hakuna, hata nikiangalia kwa familia yao pia hakuna, hata kwa amefanana nana. Mtoto anakula ugali.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Ah ah, ule mtoto anakaa Mluhya.
Athmani ni mtoto wako.
Anakaa Mluhya. Ah no.
Please, naomba usimfanyie hivyo.
Ah ah, usinishike.
Anakaa Mluhya juu anakula ugali.
Anakula ugali, mtoto mdogo anakula ugali mwingi bana, ule anakaa Mluhya. Mimi si Mluhya, tafadhali.
Naomba basi.
Aha, put a post papo hapo. We are back with the greatest news that you don't want to miss this time. Imagine you can buy yourself airtime through Lipa na M-Pesa. All you have to do guys, fika hapo kwa paybill number, andika 263263 and kwa account number andika nambari yako ama nambari ya beshte yako. And the best part of it guys is that it cut across all networks, ikuwe Telkom, ikuwe Airtel, ikuwe Safaricom. And isitoshe, hata kama una kakiru unaweza fuliza hiyo kitu mazee, nyonga hiyo kitu man. Excuse, niaje mkubwa?
Popo vipi?
Poleni tu dakika moja.
Safi.
Mambo mami? Nilikuwa na nikuulize, unajua sijui Shanzu apartment, sijui ameniambia Shanzu apartment.
Poa.
Shanzu apartment.
Eh, nimekuwa na rotate rotate hapa naulizia Shanzu hapa.
Kuna ushike barabara ya kwenda hivi?
Hii si ingine?
No, hapa pia kuna shortcut.
Hapa shortcut.
Eh.
Ni pali nataka pikipiki ama ni pali lazima nitembee sana?
Ah, unaweza tembea tu, si mbali hivyo.
Aha.
Si mbali hivyo.
Ni about meters ngapi hivi?
Kama mbili hivi.
Mbili mbili si ni one two mkubwa, mnanidanganya tu.
Ah, si mbali hivyo, si mbali hivyo. Just assume si mbali.
Si mbali, moja kwa eh.
Ni hapo tu.
Oh.
Eh.
Unaweza nisaidia hata simu ni call mtu, si kwa ubaya. Yaani hii simu yangu imeenda off, nilikuwa najaribu kucall ni si kitu si.
Bro, tumeonana leo. Tumeonana leo simu tena.
Okay, acha ni kuexplainia shida yangu.
Eh.
Nilikuwa na call msee, simu yangu ndio imeenda off.
Eh. Eh.
Ameniambia Shanzu apartment, hata nikienda huko sijui nitaanza kumuitaje, na nimeambiwa hapa security, si hapa ni security ni tight. Si unajua sasa nitakwama hata sijui kunaweza nikolia tu huyo mtu.
Eh. Lakini ndo tumeonana leo bana. Sasa simu salama wapi na wapi?
Ama basi unaweza mcall tu, mimi nakupatia tu namba tafadhali tu. Mimi nakupatia tu namba, ukimcall tu nitashukuru. Tafadhali kuomba tu. Mimi nisaidie ku
But hapana, lakini itabidi anipatie yake.
Basi mwambie aweke namba yeye.
No, anipatie yake nishikilie ndio hata hii akienda nayo.
Ah, uende ucall, nakupatia namba
Oh.
Call.
07. Lakini ni prank, usicall ndugu yangu, tuko na kamera huko.
07 Ni kamera. Kwa hiyo
Haijaanza kurekodi, lakini si story mbaya, tuko na content siji.
wajua mambo ya kuona naona kwenye TV tena mambo gani tena?
Tunatafuta subscribers ndio hata tumelanda hapa Nyali.
Oh.
Hii ni TV. Umesikia Comrades Flavour pale?
Na iko hapa Kenya kweli?
Ai, si ni Kenya kwani hapa Mombasani mna watch nini?
Eh,
Mna watch nini YouTube jameni?
jamani, si hatujui.
Vitu mingi lakini hatujaona kitu kama hiyo.
Comrades Flavour mjasikia anywhere?
Ah.
Hatujawahi.
Ai, kwani hatu trend huko Mombasa?
Mnadili na nini? Mnadili na nini?
Okay, huwa tunafanya ma interviews mara mingi tuna interview tu watu randomly ma youth hivi na tuko based East Africa.
Mm.
Hata juzi tumekuwa Uganda, tukaenda Tanzania.
Oh.
Tunakwanga Nairobi sana sana, tukasema hata leo ndio day one hapa Mombasani.
Oh.
Tukasema acha tujaribu tu interact na watu hivi.
Yenyewe.
Nikaambiwa huku Nyali ni kuzuri kuzuri, nitapata watu niwaulize.
Yenyewe siwaona lakini mandhari yenyewe pia anaruhusu.
Vitu ziko fine.
Karibuni bana, karibuni sana.
Karibuni huko ndo Mombasa kwenyewe.
Kama hata nataka mfungue tu masimu zenu hata saa hizi, mko na data?
Ah.
Data tena. Mimi yangu iko nayo.
Data tu ya haraka haraka tu nini?
Yangu iko nayo. Tumesema mwajitaje?
Comrades Flavour.
Oh.
Ah.
Ndio hawa hapa.
Si unaona hata subscribers ni 350, acha na kuongeza.
Oh. Naona mko
Sawa. Tunatafuta tu mamini kujijenga tu unaona.
Oh.
Otherwise mnaitwa kina nani? At least hata watu wajue sisi tunaongea na kina nani.
Okay, ni sawa. Mimi naitwa Dula.
Kwanza unaweza wavia watu hapo kwa kamera at least waone waseme
Naitwa Dula. Lakini siwe ni vitu za kuonyesha kwenye TV tena,
Eh.
ampendi kuonekana kwa TV
unajua. Unajua tena maisha yetu ya Uswahilini sisi mambo yetu
Eh. Hatupendi mambo ya
za chini ya maji.
hairuhusiwi kabisa.
TV TV bwana.
Lakini sasa nikiwaomba tu at least dakika 2 dakika 3 tu tupige ka story hivi at least unaweza tu watu ile ya
Tulikuwa haraka lakini pia haina shida, haina shida, haina shida.
dakika 5 tu tafadhali, at least hata Mombasani kila mtu hapendi TV sana, nani atapenda TV?
Sasa Wakenya wataona kina nani? Mnataka tu watu wa Nairobi ndio waonekane kila siku, si nisiwaone bana.
Haina shida.
Nakwambia, mume wangu situonekane jamani, life life.
Mnafikaje sahi?
Alafu na wewe
Napenda mimi jamani.
Unapenda kamera ama wewe upendi?
Napenda kamera mimi huwa.
Kabisa.
Okay,
Ni oh, ulikuwa unasema unaitwa?
Mimi naitwa Dula.
Na wewe?
Mimi naitwa Husna.
Husna na Dula. Inaitwa nini? Inaitwa ni nyinyi ni tuseme madada dadako?
Mimi mke na mume.
Hapana, si dada.
Mke na mume?
Eh. Tumeoana.
Mbona nani hajafurahia hiyo story?
Ya, ni mke wangu na najivunia kuwa na yeye kwa sababu ni asingekuwa yeye.
Napenda watu wajue jue na
Asingekuwa yeye, nisingekuwa venye niko.
Mnapenda Mnapenda relationship fiche ama zile public nyinyi?
Si unaona? Ah, fiche pia ni muhimu.
Unaona gani nzuri kati ya kuficha bibi ama kumweka public ama kuficha bwana na kumweka public?
Kwa kivyangu mimi public pia inafaa. Kwa sababu gani? At least pale watu wakishajua yule ni mke wa mtu na ni mke wa mtu fulani, at least pale heshima pia na huwa inazidi kuongezeka.
Ndo hivyo.
Mami, na anakufichanga ama anakuonyeshanga?
Ah, sisi huwa hatufichani, kila kitu tuambiwa.
Mmekaa miaka ngapi? Shika simu.
Tumekaa kutokea 2019.
2019?
Eh.
Ai, hebu tusimame tu hapa ya haraka haraka niulize maswali mengine mawili matatu tu. Tafadhali hata mjenge watu. Siri ya ndoa ni gani, mami? Nasikianga unajua ndoa ni mwanamke ndiye anaisukuma sana. Wanaume mara mingi wanasahau sahau.
Ah, nakwambia siri ya ndoa wewe. He, siri ya ndoa ni kumtunza mume. Umwangalie. Ujue wala nini, saa ngapi akiingia umtayarishie maji, umpikie. Akifika chakula tayari. Na si huku Mombasa tunapika chakula nani mapema kabisa. Saa 11 si tushapika bwana.
Saa 11?
Eh, chakula mnaanza tu polepole kupika mapishi. Sio kupika ile kuchemsha chemsha.
Na kikula nje unamfanya nini?
Eh, haizi kula nje kwa sababu hata chakula cha nje hakina ladha. Si mpaka kiwe na ladha, hakina hata ladha.
Ai, acha niulize swali. Unajua wanajaribu kuangalia tofauti ya mapenzi ya Mombasa na ya Kiswahili. Wasichana wa Mombasa na wa Swahili difference ni gani? Wa Mombasa na wa Nairobi?
Ah, tuna different kubwa sana. Maanake sisi tumebobea bwana.
Gani? Kubobea like wapi wapi?
Sisi tumefundishwa bwana. Sisi tunaanza kufundishwa ukiwa na miaka 7. Nafundishwa kupika mapishi huku na huku, eh? Mpaka ukifikisha miaka 15 wapika kila kitu.
Unauliza mume, unaweza kuwa unachocha tu na anajua kupika.
Ah, chocha. Kwa hapo sasa sema ni chocha.
Umekuja Nairobi?
Nairobi nimefika.
Umekuwa na ka girlfriend huko, najua mama atakasirika, lakini ni story tu, niambie comparison inakaaje.
Haina shida huyo.
Acha tu tuambie story ni wapi alipata.
Sawa, Unajua, acha nikwambie hivi bro. Huyu hatujakutana leo tangu 2019 kama alivyokuambia. Lakini before hapo nilikuwa niko Nairobi kikazi na kule nilikuwa niko na ka girlfriend. Lakini tofauti ya wasichana wa kule na wa huku, tofauti yao ni moja na ni tofauti kubwa sana. Unajua mwanaume bana huwa anataka kutayarishiwa vitu mapema mapema, chakula kule mapema. Waona? Chakula kipikwe kipikike, vitu vya nazi nazi sioelewa tena.
Tuachie ugali apite.
Ndo at least pia ujenge familia na uwe mtu mwenye ambaye utaheshimika katika familia yako, vitu kama hizo.
Wow. Sasa nikuulize, saizi mmekaa hiyo ni 2019, 2020, 2021, 2022. Mko na watoto ama mna bado?
Yeah, tuko na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja? Congratulations ndugu yangu.
Asante bro.
Anaitwa nani yani?
Anaitwa Athman.
Athman.
Eh, Athman.
Mnatarajia kuwa na wangapi?
Nakwambia hata wanne watano kuongeza ongeza.
Mnaona mkifikisha watano ama itafika hapo miaka 10 nikikutana na nyinyi mtaniambia hapana bana, ile mwanamke zilikuwa tu, sisi huko Nairobi tunasema stori za jaba, ile ilikuwa tu stori zenye haziko.
Sisi kuachana ni ngumu, ni ngumu sana.
Mshai hata achana mara moja mara moja hivi ile
Hatujawahi, hatujawahi. Tunakosana,
Na akitaka kuongeza wa pili unaweza mkubalia?
Ah, namkubalia kwa nini wake wanne?
Unamkubalia?
Dini inaruhusu.
Namkubalia, dini inaruhusu.
Mungu wangu, mimi ndo nimeland Mombasa, Simnitafutie hata mimi wanne basi.
Bora wewe kumwangalia mume.
Na bro, hakika nikikutafutia sasa ukipata huku aurudi Nairobi, aurudi ile kupetua petua unapetua petua huku.
Nakwambia urudi.
Mapishi kwanza. Wewe umetoka kazini ukifika nyumbani umechoka, wasikia pole mume wangu kwa kazi, unapokelewa vizuri. Yaani kuna ile yenye ambayo unapokelewa hali ya kuwa ni hata kama pengine ni mambo na nini kuchoka, unajikuta umerelax.
Wow.
Unaona?
Sasa hiyo ndio tofauti ya wasichana wa Nairobi na wasichana wa Mombasa.
Msifanye nihamie Mombasa.
Tuwakaribisha.
Yaani tuwakaribisha.
Si, lakini si nitasota.
Siku yoyote.
Kuna mtu ameniambia hapo utasota pesa tisha yote. Manake hawa wanawake ni midomo mitamu tu, yani naweza sota ndugu yangu.
Huku zote inategemea. Unajua pia hata huko Nairobi pia kuna wale wa mjini, kuna wale wa vijijini. Sasa inategemea mwenye utampata ni yuko vipi ama utakuwa umempata.
Lakini mnapendeza. Ningekuwa na uwezo ningekuja hata nyumbani mnipikie
Asante.
Wakaribishe, wakaribishe tena yote
chakula. Ile saa niko na haraka haraka mnanifurahisha tu. Yani natamani hata niongee na nyinyi the whole day.
Yani.
Eh. Ah, waruhusiwa bro.
Waruhusiwa.
Lakini kwa sasa ilikuwa tuko haraka haraka kidogo sokoni pale. Tunaenda fanya ka shopping, si wajua tena mapishi mapishi. Unajua tu zuia.
Mimi kama mnapenda mapishi huko.
Eh, si wajua wenyewe pia.
Sana. Huko wanaume huko wakipikiwa vitu vibaya vibaya hawezi kula.
Vitu vya iliki iliki vile nini matobosha matobosha, viazi viazi.
Watu wanapika vitu vizuri vya nazi vimekolea nazi vimekaangwa.
At least kabisa. Mambo ya pwani tena sielewa.
Unaona sasa?
Oh my.
Yeah.
Guys, mimi nabaki Mombasa bana. Kuna vile Nairobi bana ya chakula.
Au arudi.
Wanatupigia masupu supu kadhaa, vitu mingi mingi mbaya mbaya. Mimi naona nikibaki huku.
Awe baki tu.
Ndugu yangu, acha niulize swali. Mi ulizanga swali, tuko Nairobi na ulizanga watu swali moja. Umekaa na toka 2019.
Yeah.
Uko sure una mwanamke mwingine ushaimcheza kama ajui? Amesema amekukubalia kuongeza lakini hujamkubalia kucheza nje. Ukweli uongo?
Kweli?
Kucheza nje, akicheza nje hapo mnakosana.
Ah, tunakosana vibaya.
Ushaimcheza nje?
Sijawahi.
Ah, ile ya ukweli hata mimi nimeona mavipusa hapa, kuna temptations bro.
Sijawahi. By the way, unajua kitu ndoa huwa ina mitihani yake. Ndoa ina mitihani yake, lakini kwa kuwa ni mtu ukishaingia kwenye ndoa hata dini pia hairuhusu kuwa utachepuka chepuka pia si vizuri, inaleta magonjwa kwa nyumba pia, unajua tena heshima pia itapungua. Sasa kucheat ni ngumu kivyetu sisi, mtu akishaoa haruhusiwi kutoka nje.
Lakini wewe tu umeruhusiwa kuongeza mwingine, mbona ucheat? Si uongeze tu.
Inategemea.
Una plan kuongeza?
Inategemea.
Una plan kuongeza?
Kwa sasa tayari kuongeza siwezi, kwa sababu kwa jinsi ninavyompenda mke wangu na ule kulingana na uwezo wangu. Unajua dini inaruhusu, lakini inaruhusu na uwezo wako.
Wow.
Si eti kuoa tu kuongeza bibi, lakini umemuongeza, lakini uwezo wako pia unakuruhusu uongeze.
Eh, Na pia ufanye uadilifu.
Kitu kama hivyo.
Uadilifu ni Uadilifu ni yani pande zote mbili inakuwa inaenda sawa.
Uadilifu ndo nini?
Kama huku nyama nusu, nyama nusu. Mchele pishori, huku pishori.
Sasa alafu ukiangalia
Samaki huku samaki. Yaani pande zote mbili, kama umeoa wake wawili, watatu, wanne, wote wanakuwa ni sare sare.
Hakuna tu achukue mingi. Na wewe ushaimcheza ama wasichana ukawachezana?
Si hatuchezangi. Sio rahisi.
Haujai lala hata na mtu kimakosa tu, labda alikuwekea mnazi ukalewa
Sijui, lakini sijawahi.
Hujawahi?
Eh.
Niko sure nikileta challenge kama hapa mbele ya kamera, huwa Nairobi napatiana 12,000. Hata hapa niseme nimeweka 12,000 niangalie simu. Hakuna side chick bro. Mbona umetense?
Ah, ah, mimi niko tayari, niko tayari.
Mbona 12,000 niekelee chini ati mtoe simu zenu tuone.
Toa simu hii hapa.
Msinitishe, mko sure?
Ah, mimi niko sure. Niko sure na najiamini.
Unajiamini utaenda ni 12,000?
Kabisa. Simu si ndio hii?
Mimi lakini mambo na simu kupeana huwa sipendi.
Ah, si ati hata mimi naenda. Tunaangalia tu sisi wote kwa uwazi, si ati tufiche mmoja tuchukue. Ah, hata actually unapatia tu bwana, unaangalia na simu zake.
Huwa naangalia lakini si kila wakati. Unajua pia simu ni vitu zenye ambazo zinaweza sababisha mambo mengine tofauti tofauti.
Leo uko tayari kama ni kusababishi sababishe.
Mimi niko tayari.
Wewe ndo mwanaume, wewe ndo unaweza faint. Nasikia wasichana wana roho ngumu.
Yeah.
Mami uko na roho ngumu yenye huwezi faint ukiona kitu hapa. Ukiona upendwi. Uko tayari? Huwezi leta zogo, huwezi leta vita.
Ah, siwezi leta.
Huwezi pigana. Nyinyi huwa mpigi mume, si ndio? Nyinyi wa heshima. Leta simu 12,000 mimi natuma sasa tunamaliza story. Hata tu nisiwawestie time mwende. Si mlikuwa mnaenda kufanya shopping. Ongezeni 12,000, pigeni shopping ile bomba. Watoto wakule, kila mtu akule. Mami niwekee password. Najua simu bila password si simu.
Yenyewe.
Mami yako mwa hujabeba. Uko na umesema mko hata naona hii ni picha ya familia.
Si ndio?
Oh, huyu ndo mtoto.
Eh, huyu ndo mama Zuu. Unajua mapenzi pia nayo.
Niwekee password tu.
Mapenzi nayo pia.
Lakini ukinaswa naseka. Mami usidelete tafadhali. Na kuona kidogo una tense tense. Yeye ndo my wife.
Amepanic.
Yeye ndo umemsave my wife, si ndio?
Yeah.
Mko na wife mwingine?
Ah, ni yeye.
Fatuma. Nasikianga Fatuma huchukua mabwana za watu, ni ukweli? Unajua Fatuma?
Fatuma ni rafiki yangu tu, hawezi fanya mambo kama hayo.
Ah, unamwamini?
Ah, namwamini sana.
Unasikianga hao wa marafiki ndo wabaya, unajua kikosana wanaenda kuambia Fatuma.
Ah, Fatuma hawezi nishinda mimi.
Unaweza mpiga, unaweza mkana.
Sasa bro, Kama naridhika kwa mke wangu kwa Fatuma nafuata nini tena?
Kwa mapishi na urembo.
Lulu. Lulu ni nani? Unajua Lulu?
Eh, Lulu namjua.
Unamtrust na bwanako?
Yeah.
Sofia, na uko na majina matamu matamu bro.
Sofia hata ni sistake. Ni wifi yangu.
Yeah, ni mdogo wangu.
Utaitwa nani wako kwako?
Ni wifi yangu.
Oh, wifi. Hiyo Kiswahili nakumbuka tu primary. Utanielewa tu yani.
Yaruhusiwa.
Fauzia. Ndugu yangu uko na majina matamu hizo majina.
Fauzia pia ni ndugu yake bado.
Unajua tena majina ya Uswahilini ndio hivyo.
Hamna hata Anyango, Atieno?
Ah, Mombasani utapata Onyango kweli huku mwanangu?
Hawako.
Ah, hakuna. Hakuna.
Huku ndo Nyali sasa.
Huku ndo Nyali. Ufuoni ndo hapo tayari hapo ukita joto joto la Mombasa pia ukijisikia kwenda ufuoni pale kwenda swim swim kidogo
Oh, ufuoni ni swimo.
Si ndio? Unaenda kuogelea ogelea kidogo.
Kidogo ni ushamba tu, sikubali. Msijali, lakini najaribu tu.
Sio ushamba, utajua tu kidogo kidogo utajua.
Nimepata mrembo karibu nimpige mistari lakini Kiswahili yangu mbovu. Kanikataa haraka sana.
Usijali.
Naona messages, hebu niangalie.
Utajifunza tu, utajifunza. Kwa hiyo wakati wenye uko huku utajifunza tu.
So nikikaa huku kama muda wa miaka 2 hivi ni sawa.
Haya tosha, hata miaka 2 ni nyingi. Utajua tu Kiswahili.
So nitakuja huyu anifunze, uniambie vile naweza waambia.
Nitakufundisha hata usijali.
Wasichana wa huku wanapenda nini?
Wasichana huku wanapenda urembo, shughuli. Shughuli ni kama harusini. Wanapenda sherehe sherehe.
Mzinga hivi pia wanabugia mvinyo pia.
Ah, tu wao wasichana huku wana heshima wale.
Mvinyo
Sio rahisi upate wakula mvinyo. Maybe kuchonga.
Kuchonga ni kufanya nini?
Kuchonga ni kuchana. Nyinyi wenyewe mnaita kuchana, si ndio? Ni kuchana ama ni kufanya nini? Ya, hivyo.
Wapi uchana?
Na wanachanaga sana.
Miraa.
Eh.
Hey, hiyo si wamezubaa tu kwa nyumba hiyo, ni nini watafanya maana?
Sasa hiyo afadhali kuliko hata hizo mambo na mapombe
Nipeleke WhatsApp.
WhatsApp, WhatsApp.
hatupendi.
Hey. Hapana, mimi acha tu nitajiumbia msichana wangu nioe. Ah, wasitaki saizi. Hii dunia mambo ya mapenzi imenishinda ndugu yangu.
Eh?
Mambo ya kulia kila wakati.
Ah, utazoea
Anachat na Kiswahili ama Kizungu?
Kiswahili.
Kiswahili sana sana.
Eh.
Anapenda neno kama gani nitafute hapa? Acha nianze na penda. Nimeona wife. Ameandika hapo kwa sijaipenda mtu kama wewe. Mimi nisome watu ndugu yangu na mistari kweli kweli.
Eh? Sasa unajua tena bila kumpetipeti anaweza ona kama pengine mapenzi yamepungua, pengine nini, vitu kama hizo.
Tamu. Mtu anaweza sema manake wewe ndo mtamu zaidi, si ndio?
Mm.
Nimeona tu mwenye pupa hadiriki kula tamu. Acha nisubirie lakini hiyo ni quote.
Sasa uelewa tena. Mambo ya Uswahilini tena lazima Hata chai yenyewe.
Acha nitafute love, hata niko sure hata nyinyi mnatumia love. Kuna dear mom. Ameambia mom happy Mother's Day, sijui ni message ya kitambo, I love you so much.
Yeah.
Ingine naona yako, ingine ni group, this a group, ingine tutafute tena suit. Mami uko ready hapo uta faint. Naambia simu ya mwanaume ni kaa pilipili. Ni yako yako, by the way, yako tu. Natamani nisome maneno unaandikiwa lakini siruhusiwi. Tafute gani? Nipe neno bana.
Eh? My chocolate.
Ah, nipe neno anaweza tu pregnant. Ushaipate pachika mtu mimba. Mnaitanga mimba, pregnant no results found. Mimba kwa Kiswahili ujauzito.
Uzito.
Nitafute tu uzito. Hata uzito haipatikani. Huku watu wanameza pitu mami.
Vitu wanameza huko ama bado hazijafika huko? Ama wewe mwenyewe hujaimeza tujui ni nini? Mkubwa, mbona nashuku kuna kitu unanificha na hutaki kusema.
Hakuna kitu yenye nakuficha. Kila kitu kiko wazi hapo. So ni wewe tu. Simu nimekuachia na nimekufungulia kila mahali. Wewe angalia kila mahali kwenye unataka kuangalia.
Uko Instagram?
Yeah.
Ni Instagram.
Kwa ndoa mwanangu si mchezo. Kwa ndoa si mchezo. Hata kama wewe umeamua.
Changamoto ya kuwa na uzazi ni gani? Kukuwa na mtoto mdogo.
Hey, ina changamoto. Mtoto anatakana kuangaliwa, kupikiwa uji asubuhi, kuoshwa.
Sasa majukumu ya mzazi nayo. Basi hata wewe uliangalia. Kwanza alisumbua sana.
Ulijuaje? Kwani ulianza kumtongoza akiwa
No, no. Unajua wazazi wake pia watu tunapokuwa pamoja story story pale, wao wanasemekana alikuwa msumbufu sana.
Ni kichwa ngumu.
Lakini sasa hii pia anapitia tu vile ambavyo mamake alipita pia anapitia tu hiyo. So hapaswi kulalamika kuhusu changamoto za mtoto, sijui kuoshwa, sijui kupikiwa nini.
Hiyo ni mambo ya kawaida.
Hizo sasa ni vitu zenye ambazo ni anafaa afanye, asipofanya yeye nani atafanya? Hakuna.
Okay. Huyu unasema tu huyu hujaipata shida yote pale. Ai. Hebu angalia hapa kwa gallery kama unaona picha maybe ya mwanamke, nipatie yako kwanza. Ukiona mwanamke hujui hapo, usema tu, usiogope, usifiche mume wako. Nike password. Sijui kwa nini nimekuachia simu ukakaa nayo sana, ama umedelete.
Lakini kwa uaminifu wangu kwake ni kitu yenye ambayo zinifanyia, hata yeye mwenyewe ajua hivyo.
Ndio umemsave wangu wa moyo. Moyo wako tu yote ni yake.
Si ndio, wote ni wake.
Baba Hayun, sijui Hayun, Baba Hayun. Baba Hayun ni nani?
Baba Hayun ni baba, ni ndugu yangu. Yaani azini.
Ni ukweli ama nani? Naona
Ni ukweli.
Naona tashwishi kidogo akiji.
Ndugu yake mkubwa.
Ni ukweli, mtoto wa ndugu yangu sasa babake. Nimemsave hivyo.
Hadi kuna Kevin, kuna Kevo hapa. Hata nyinyi kuna Kevo ashafika hadi Mombasa, Kevo. Ah, Kevo siwezi, unajua Kevo.
Kevo ni kazini yangu hapo. Unajua sisi tumemixiwa Kristo na Waislamu.
Hey.
Kuna mchanganyiko.
Hey. Mpishi Babu, yani Mpishi Babu, Mpishi Babu nani?
Mpishi Babu ni mahali penye huwa tunaenda kula sana.
Si ati anapika roho yako.
Ni mpishi tu. Kuna hiyo hoteli yake tunapenda sana kwenda kula huko. Tukamsifu hivyo.
Kuna message ule delete tu sahi sahi.
Ah, message gani tena?
Mohamed nani? Jua Mohamed.
Mohamed.
Mohamed nani?
Hebu nipe simu yangu.
Ah ah, ngoja, ngoja, ngoja.
Hata tunaulizia tu kwa upole, umedelete tu. Nilikuacha delete ndio nijue tu kweli.
Ah, nipe simu yangu.
Hakuna, hakupe simu gani?
Sasa mbona unaangalia angalia hivyo, eh?
Hakuna, hakuna. Hakuna.
Kwa nini?
Hata anakuuliza mbona ushiki simu zangu? Bibi yake anasema si
Sawa, basi acha
Tulia.
Tutulie tu, tutulie tu, tuache
Tulia,
Sina simu yangu.
drama. Hata mimi siwezi taka drama. Nimesoma tu, si ulikubali.
Hata yangu pia amesoma, ameangalia kila mahali na amesoma kila kitu.
Na nimesema kama mbaya, si nimesoma.
Shida iko wapi?
Ah, lakini mimi sipendi.
Ah, ah, kuwa mpole.
Mbona ameingia huko? Ah, nipe tu simu yangu.
Ameingia wapi? Shida iko wapi bwana? Shida iko wapi?
Ati mbona ushike simu zangu, ati sijifeel na stress zangu, siko kwa mood saa hizi. Akaulizwa vipi tena ama nimekukera? Akasema si hivyo. Hebu kwanza achana na mapenzi saa hizi. I still love you but hebu tutulie kidogo, ama akasema ama nikuwekee kitu kidogo. Akasema nitashukuru. Ati nashuku nina ujauzito na itakuwa balaa mume akigundua. Mume wangu akigundua, mume wangu.
Tulia, tulia.
Akasema what?
Hapana, hapana.
Hebu kwanza ni drop customer nikupigie simu manake niko shocked na saizi mambo ya watoto siwezani. Ati kwani wewe si Mohamed?
Sasa yote amefikaje mpaka huko? Amefikaje huko?
Tulia, tulia.
Wewe mjamzito kwanza.
Mohamed ni nani?
Wewe umejuaje kama mimi mjamzito?
Si ni wewe umeandika hapo, unashuku uko na
Ah ah, Mohamed ni nani? Mohamed ni nani?
Sisi
ujauzito.
Ah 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 ah, Mohamed ni nani?
tuongee, naomba, naomba, naomba please.
Tuongee nini? Ah, hakuna cha kuomba. Mohamed ni nani? Mohamed ni nani?
Nitakueleza lakini tuongee nyumbani.
Ah ah. Hapo hatuwezi.
Ni chat za September 24th.
Nakuomba. Naomba.
24th, hata siku 6 zijapita. Si ndio ni siku 6.
Please, naomba.
So
Hebu nisaidie na hii simu yangu. Nisaidie na hii simu yangu.
Ni Mohamed nani?
Tulia, kuwa mpole.
Na 24th.
September 20. So ni juzi tu.
Ni juzi tu.
Mohamed ni nani?
Sikia basi mume wangu, sikia basi nikwambie.
Ah ah, hakuna nikusikia. Mohamed ni nani? Ongea, tunataka tujue Mohamed ni nani.
Okay, sawa. Mohamed ni rafiki yangu.
Rafiki yako?
Eh.
Rafiki yako yupi? Mwenye mimi simjui, rafiki yako yupi?
Ni rafiki yangu, wewe huwezi mjua.
Rafiki yako mwenye mimi siwezi mjua.
Muda mrefu tu ni rafiki yangu, tunashauriana.
Mwenye uko na mimba yake.
Mimba tena imetoka wapi babe jamani?
Ah ah, no, no.
Eh? Si tukaongee nyumbani jamani.
Nani aliandika message? Nani aliandika message?
Eh?
Nani aliandika message?
Ah, huyu unajua labda pia iongezea mambo.
Hakuna cha kuongezea, hakuna cha kuongezea, hakuna cha kuongezea.
Na si ni ujauzito si nitashukuru, nashuku nina ujauzito na itakuwa balaa mume wangu akigundua.
Ah, jamani imefikia wapi sasa? Hebu nisaidie na simu yangu
Ah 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 ah
Ali delete.
naomba tu. Eh?
ah ah.
Ama hizi ni nini?
Naomba nisamee.
Ni nini tunaonyeshana? Nini? Ah ah, usinishike.
Lakini angalia simu yangu ambe babe.
Ni nini tunaonyeshana? Nini tunaonyeshana?
Twende tuongee tu nyumbani naomba, naomba.
Hakuna cha kuongelea nyumbani. Mohamed ni nani?
Mbona mi mambo yako mingi naficha?
Mambo gani?
Eh?
Mambo gani?
Mambo ya mama yako mi naficha mpaka sasa hivi. Sijai sema hata siku moja. Mbona unanifanyia hivi?
Bro, acha nikwambie tu ule kweli.
Eh?
Acha nikwambie tu ule kweli. Huyu mwanamke kweli hali nahangaika na nikimtafutia maisha. Nahangaika huku na huku nikimtafutia maisha. Mimi silali nikatosheka kwa sababu yake yeye na familia yangu. Kwa sababu najua mimi kama mwanaume lazima nitimize jukumu langu kwake. Mbona nifanye hivi?
Sawa sawa, mimi nimekwambia tu naomba.
So which means hata Athmani pia si mtoto wetu.
Ah, sio hivyo, sio hivyo.
Ah no.
Sasa huko unafikia mbali, huko unafika mbali.
Ah ah. Ah ah, si mambo ya kufikia mbali, si mambo ya kufikia mbali.
Huko unafika mbali. Wewe mbona mambo ya na wazazi wako sisemi?
Mambo gani?
Eh?
Mambo gani?
Ni mambo gani?
Mzazi wako mara ngapi ananifanyia makosa?
Sasa mzazi wangu anaingiliana na wapi hapa?
Eh? Ananitukana, ananipangia time ya kurudi, eh?
Wewe umeoleka.
Wewe mwenyewe unarudi usiku, kazi kuangalia mpira tu masaa 24.
Hapo hujaniambia.
Eh?
Hiyo ndio iwe sababu ya kunicheat.
Sio kucheat, wewe mwenyewe una muda na mimi kabisa.
Mohamed ni nani?
Isitoshe mamako kila kitu nikitaka wewe paka umwambie mamako.
Haujaniambia.
Hiyo ni nini?
Bro.
Hadi paka mambo ya bedroom, mambo ya bedroom unazungumza mambo ya bedroom na mamako.
Bro. Kama
Kweli?
hiyo ndio sababu ni cheat.
Kweli, lakini hata kama wewe mwenyewe ungekuwa ni wewe, mimi nikikwambia mamako mambo ya bedroom, ungekubali?
Mohamed ni nani? Ah ah, bro, acha tuelezee kwanza Mohamed ni nani?
Eh?
Hakuna. Mohamed ni nani?
Mambo ya chumbani wewe wazungumza, hebu kweli?
Ah, mamake.
Shida ni gani mami?
Mamake. Kama wote wanaongelesha hapa.
Ah, unajua huyu mimi simuelewi kwa sababu gani?
Ah ah.
Mamake tunaishi kwa muda mwingi, kwa miaka mingi sahii, karibu miaka 4 5, umeona? Lakini mimi simuelewi huyo mamake kabisa. Kila siku anakuja na kesi zingine mpya. Kila akija mara sijui umwangalie mtoto wangu vizuri, mara sijui chakula gani unapika, mara sijui nini. Mimi kwanza sija kuchagua wewe, sijui unajileta leta.
Hiyo ndio sababu ni cheat. Hiyo ndio sababu ni cheat.
Umeona sasa mambo kama hayo? Mara yeye ananiambia fundishe, fanya mumeo kitandani vizuri.
Ona.
Si umlegeze sijui hayo mambo ya kitandani yamefikia wapi?
Acha nikwambie kitu. Husna.
Yametoka wapi au mambo?
Husna.
Eh?
Acha nikwambie kitu.
Mambo ya chumbani, mimi na mume wangu, hebu niambie tu.
No, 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 no. Bro.
Hebu shwari, hebu wewe mwenyewe tu hebu angalia, ulizia tu.
Bro, hiyo ndio kitu anifanya ni cheat.
Mambo na chumbani, ati anaenda kumwambia mamake. Nikitaka dera anampigia mamake simu. Nishaita kumfumania akimpigia mamake simu huyu.
Ngoja.
Akimwambia vipi? Mke wako anataka dera, anataka dera mke wangu. Nimnunulie ama nisimnunulie? Hiyo ni kitu ambacho tupange mimi na yeye, lakini siko na kumwambia mzazi.
Na sasa huyu Mohamed ni
Eh, who is Mohamed?
Huyu Mohamed ni rafiki yangu. Baada ya kunifanyia hivyo mimi nikaamua kushikana na Mohamed.
Rafiki yako upi?
Ningefanya nini?
Who is Mohamed?
Mohamed ni boyfriend yangu.
Unasikia? Huyo muda wote nimekuwa mwaminifu kwake.
na huyu ni nani?
Huyu ni mume wangu.
Kama huyu ni boy.
So yeye alivyokuwa ameanza kunicheat, ameanza kuniletea mambo ambayo hayaeleweki, mara yuko na mamake saa zote masaa 24, matime ya kuwa mimi nataka kulala na yeye anaitwa na mama yake.
Acha nikwambie kitu bro.
Ati kuna mazungumzo anaenda kuzungumza usiku saa 3, eh?
Huyu alioleka, akioleka alinikuta mimi nikiwa na mamangu. Umesikia?
Mimi nilikaa mpaka nikachoka. Nilikaa huyu karibu wiki alali na mimi. Hakuna kitu chochote yafanya. Yeye ni kuamka aje akae, akija analala na nguo zake. Mimi nashangaa hata sijui shida yake kwa wapi.
Oh, hizo ndo sababu imefanya sasa utoke nje.
Ukimuuliza anakuambia ati oh, kazi kazi kazi. Mimi ni mwanadamu pia, mimi ni msichana, nafaa kuwa na hisia.
Kwa hiyo ndo kaamua vipi?
Umeona? So mimi nilivumilia hiyo siku, mimi ya na ujauzito.
Na uko mjamzito sasa?
Lakini babe, naomba
Ya nani?
Ah ah.
nisamee.
Hakuna cha
Please.
Ah, ujauzito ni ya nani?
kukusamehe. Hakuna cha kukusamehe.
Ya Mohamed.
Na Mohamed mwenye ambaye mmekutana jana, si ndio? Na leo tena bado mnapanga muende mkutane.
Hatukuwa tunakutana jana, hiyo tu ilikuwa ni jana.
Eti rafiki yangu.
Lakini naomba unisamee mume wangu, naomba please.
Ah ah, usinishike, tafadhali usinishike.
Naomba nisamee.
Usinishike. Ah ah, usinishike.
Naomba unisamee mume wangu.
Bro, mwanamke bana, sielewi nimfanyie nini tena?
Sasa hii kitu imekuwa
Sielewi nimfanyie nini?
Naomba unisamee. Wewe unajua wewe ndo mwenye makosa babe, eh?
Nimemfanyia mangapi? Nimekufanyia mangapi? Hakuna kitu kama hiyo.
Hapa kila mtu angalie makosa yake.
Mimi nishakucheti.
Baina yako na mimi, eh?
Ushakuta message yote kwa simu yangu?
Sasa hujai ni cheat, lakini mambo unayonifanyia
Mambo gani? Wewe nilikuoa, nilikuwa niko na mamangu tayari. Ulikuja pale, mbona hizo zote hukuongea wakati nilikuwa sijakuoa?
Sawa, mimi mama yako sijai mtukana, sijai mfanyia ubaya wote. Nishaimtukana mamako?
Ndio nakuuliza.
Nishaimfanyia ubaya wote?
Ndio nakuuliza.
Isipokuwa yeye ananifanyia ubaya.
Wakati nikikuoa wewe huku unajua kama niko na mzazi.
Na wewe kwa nini umenioa mimi alafu unashikana na mama yako ati mambo na chumbani, mambo na nini?
Bro, mwanamke kama mimi naye hapa ona, mimi nitarudi nyumbani na nisikupate kwa nyumba. Sawa?
Naomba please babe, babe, please.
No, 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 no. Ah,
Ama
Angalia usinifanyie
usinishike.
si ufanye tu, si hata heri umsikize tu.
hivyo. Tafadhali naomba Naomba unisamehe babe.
Hakuna cha kumsikiza bro. Sasa kama hii ni kitu yenye ambayo ni kama hata haijaanza leo wala usinishike tafadhali.
Angalia mume wangu, mimi sasa nitabadilika na kuomba
Ah.
Usinishike.
Kuja tu
tafadhali.
Ngoja, ngoja.
tuongee ile mwanaume mwanaume tu juu vitu kama hizi pia huwape najua tu.
Ona. Acha nikwambie bro.
Angalia, bro nisaidie na simu yangu.
Kama ngoja, kuwa mpole, kuwa mpole.
Huyu anasema anaishi.
Nisaidie na simu yangu.
Bro, hii usinishike, usinishike.
Please nakuomba.
Hii kitu ni kama haijaanza leo.
Sisi ni tafadhali nakuomba please mume wangu usinifanyie hivyo.
Umesikia? Hata yule Athmani mwenyewe nashuku saizi kwa wangu kwa
Mbona?
Tafadhali.
sababu ziko nyingi. Mtoto ana miaka 3 4. Ile kitu anafanya ni kitu kingine tofauti sana, hata kwa familia yetu hakuna. Hata nikiangalia kwa familia yao pia hakuna, hata kwa amefanana nana. Mtoto anakula ugali.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Ule mtoto anakamluya.
Athmani ni mtoto wako.
Anakamluya. Ah, no.
Please naomba usinifanyie hivyo
Usinishike.
Anakaa mlioji anakula ugali.
nakuomba.
Anakula ugali, mtoto mdogo anakula ugali mwingi bana, yule anakamluya.
Nakuomba please.
Mimi si mluya, tafadhali.
Naomba basi please.
Hakuna cha kuomba.
Naomba.
Hakuna cha kuomba.
Babe, naomba mpige magoti mume wangu.
Umeamua, si ndio?
Nakuomba please.
Usinipigie magoti, mimi si Mungu wako.
Nakuomba.
Umeamua unichiti, si ndio? Tafadhali.
Tafadhali naomba please.
No, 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 no. Tafadhali.
Usinifanyie hivyo.
Nakuomba. Na hili bro, umekuwa shahidi. Huyu mwanamke akitoka hapa, tafadhali naomba aende zake nyumbani, achukue kila kitu chake chenye ambacho kiko huko, atoke kwa nyumba yangu aende kwa Mohamed. Sasa muona Mohamed ndio bora. Mimi si lolote si chochote kwake. Nitabembeleza nini tena zaidi hapo? Hakuna. Nimechoka bro. We, mimi naenda na nisikupate kwa nyumba yangu.
No,
We, no, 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 no.
Babe, basi mambo yanakuongea
Chukua vitu zako.
angalia
tusiongee eh? Kwa nini unanifanyia hivyo?
No, hakuna cha kuongelea hapo.
mkubwa, tulia hata huko tu at least, ama enda tu tulie na mtu tu tafadhali, niongelelee na huyu mkubwa, tulia tu katu nini na yeye kwanza, jirefresh tu, kuja tu tulie tu hapo, enda tu tulia hapo nyuma.
Ah. Hakuna, hakuna bro.
Najua ni noma sana,
Ai bro, hizi vitu ananifanyia ni vitu gani sasa?
hata na hii si ilete aibu sana.
Ananifanyia vitu gani sasa? Ha? Mimi nimekuwa nikihangaika. Bro, mimi silali nahangaikia familia yangu. Leo hii mtoto mtu ana ujauzito tena wa Mohamed. Eh? Mimi ni kipi cha ambacho sijamfanyia? Nang'ang'ana hiyo huko na huko kumtafutia. Ni kipi sijamfanyia? Ha?
Nikatie tu hiyo kitu ndugu yangu.
Ah, mi bro, hiyo kitu imeniuma bana. Ule mwanamke.